Sasa nisikilize, ukiwa na haya maarifa utajua namna ya kuvaa. Ukiwa na haya maarifa utajua namna ya kuongea. Ukiwa na haya maarifa utajua namna ya kufanya. Mchungaji, mwanamke ambaye yuko kanisani au kijana wa kiume au mwanaume ambaye yuko kanisani, utakuta mtu anateswa na tuseme labda masturbation. Maana kama hii masturbation ni kujichua, kunatesa watu wengi sasa hivi. Sasa hivi wanawake wanatumia toy. Toy maana kuna vitu vimetengenezwa na wazungu. Yaani maana yake anazini na toy. Yaani mwanamke analala usiku hataki mwanaume. Anakuwa na hiyo toy, anamaliza kila kitu, akishamaliza akishajiridhisha, maisha mengine yanaendelea. Hilo jambo naona watumishi wa Mungu wengi wananipigia kelele sana sasa hivi. Wanatumia vitu vingine vigumu, vibaya, vichafu. Kwa nini? Na amekaa kanisani miaka yote. Mchungaji, we have been preaching, tunafundisha, mtu anahubiri kanisani, mchungaji wake anakemea dhambi, yaani bado mtu anafanya kitu kama kile. Kwa nini? Anakosa hii. Kwa sababu hii ikishaingia tu, both ethical and divine, ikishaingia tu inamsaidia mtu kujua hata na matumizi ya vitu, hata na matumizi ya mwili wake, both ethical and divine. Ukiona Mkristo anateseka kwenye ile eneo ambalo ni fundamental, yani la kwanza kabisa, ujue anakosa hii. Haya maarifa ya mapenzi ya Mungu sio notes ambazo tunazisikia kanisani.